Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yalojiri hii leo. Jukwaa la Katiba Tanzania limeeleza kuwepo kwa uwezekano mkubwa wa kukosa maoni ya Watanzania wasomi waliopo katika maeneo ya mijini kutokana na muda wa wafanyakazi hao kutoendana kabisa na ratiba ya tume ya ukusanyaji wa maoni katika mchakato wa kupatikana kwa katiba mpya nchini Tanzania. Jukwaa la Katiba limeeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati ilipokuwa ikitoa tathmini juu ya namna ilivyoendelea kufuatilia mikutano ya tume iliyofanywa katika baadhi ya mikoa nchini Tanzania, ambapo mikoa 15 imesalia ili kukamilisha mchakato mzima.
Kama tume haitatoa mwongozo juu ya je, watumishi wafanye nini na maofisi yao, waajiri wao wafanye nini siku tume inapofanya mikutano kwenye maeneo yao, wafanyakazi wengi watashindwa kutoa maoni hata mkoa wa Dar es Salaam utakapofikiwa. Itakuwa vema kwa tume kuwa wasikivu na kuacha kukaidi pendekezo la kufanya mkutano mmoja tu kwa siku, yaani mchana, kuanzia kama saa 8 hadi saa 11 au saa 12, ili muda wa asubuhi utumike kutafakari yaliyojiri siku ya nyuma yake.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imeagiza wawekezaji katika maeneo ya migodi kutii na kuheshimu taratibu za uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kuheshimu haki za wananchi na wafanyakazi katika migodi ambayo kwa sasa inaonesha kukiuka taratibu na sheria. Naibu Waziri wa Nishati na Madini nchini Tanzania Mheshimiwa Stephen Masele amesema hayo mapema leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kitabu kinachochambua haki za binadamu na hali ya biashara nchini Tanzania, ambapo alianza kulizungumzia swala la migodi ya Geita, North Mara na Nyamongo.
Kama wizara tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa kasi kuhakikisha kwamba tunatatua matatizo ambayo yamejitokeza ya wafanyakazi, na hivi kama nilivyoeleza, kesho kutwa tarehe 5 nitakuwa na mkutano na wafanyakazi wa mgodi wa North Mara kule Nyamongo, na hii nitakwenda specifically kuzungumza na wafanyakazi kwa sababu ya mambo yao ya wafanyakazi, na hususan katika hichi kipindi ambacho unasikia kwamba mgodi wa Barrick, migodi yote ya Barrick hapa nchini iko katika mazungumzo ya kuuzwa kwa kampuni ya China.
Kuhusu malalamiko ya wachimbaji wadogo katika eneo la Mererani, Mheshimiwa Masele hakuacha kueleza machache juu ya migodi iliyopo eneo hilo.
Kama kampuni ya uwekezaji itaendelea kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani, vitendo vya unyanyasaji, basi serikali haitosita kuchukua hatua kali ikiwemo hatua za kisheria na kuhakikisha kwamba hata ikiwezekana, na hii ni kwa kampuni yoyote, si tu Tanzanite One, ni kwa kampuni yoyote ambayo itajihusisha na vitendo vya uvunjifu wa sheria na kuchochea vurugu ama uvunjifu wa amani, hatutosita kuifutia leseni.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Bei za nafaka katika soko la nafaka la Tandale Kinondoni jijini Dar es Salaam imepungua kutokana na ongezeko la nafaka zinazoingia sokoni hapo kutoka maeneo mbalimbali ya mikoa ya Tanzania. Baadhi ya nafaka hizo ni mchele na maharage ambazo ndizo zimeonekana kushuka kutoka shilingi 2500 za Kitanzania hadi shilingi 1300.
Bei zilivyokuwa za zamani na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi tunapata maharage mpaka 1300 mpaka 1200, wakati tulikuwa na 2000 na. Kwa hiyo kwanza tushukuru hilo. Kwenye mchele vile vile tulikuwa kwenye shilingi 2600, sasa hivi tuna shilingi 1500, 1400 mpaka 1300. Kwa hiyo kidogo nayo kuna afadhali katika nafaka.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Nola Altaika. Utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EATV.